Huko hapa Dar es Salaam, ligi ya mpira kikapu ya mkoa wa Dar es Salaam imeingia kwenye wiki yake ya nne huku msisimuko ukizidi kuongezeka. Mkurugenzi wa ufundi wa chama cha mpira kikapu mkoa wa Dar es Salaam BD Haleluya Kavarande amesema wanavutiwa na viwango vinavyoonyeshwa na timu zinazoshiriki ligi hiyo, huku kukiwa na changamoto ya wachezaji chipukizi kukosa uzoefu, kauli inayoungwa mkono na mchezaji Juma Kisoki ambaye ni mkongwe na Harith Utikae anasema wachezaji hao chipukizi wanakutana na changamoto nyingi kwenye ligi hiyo, hasa ndani ya dimba.
Kweli wengine wanasema ukongwe dawa, na kweli hawa vijana wanaochipukia kwa kweli mazoezi yao si mazuri. Kwa hiyo inaonekana wale wachezaji wakongwe, kwa mfano timu ya JKT, asilimia kubwa wachezaji wote ni wakongwe, lakini bado performance yao inakuwa ni nzuri kushinda ambao upcoming chipukizi, wachezaji wadogo wadogo.
Viwango vinalingana, lakini inaonekana kama damu changa hawapendi kufanya mazoezi. Kwa hiyo unakuta mtu talent anayo, lakini mazoezi afanye, kwa anakuwa kazi bure uwanjani. Ila viwango kidogo wanataka kufikia huko tuliko. Ndio maana mpaka leo nakomaa, kwa sababu naona wale vijana sioni mabadiliko, wako vile vile.
Humu ndani kuna tension yake. Unajua unapokuwa ukiwa mazoezini na unapocheza tofauti na ukija hapa. Pressure ya mchezo humu ndani tofauti na ukiwa home court. Ukiwa home court unaweza ukacheza wewe unapotaka. Lakini ukija hapa pressure ya makelele ya mashabiki, wengine hawajazoea kukaa na mashabiki wakisha wanapiga kelele, huo ndio wanakuwa out of game.